Na mimi na jambo moja ambalo nizungumze na wewe mama yangu, jambo ambalo umefanya ni hatari sana. Rais wangu Samia, jambo ambalo umefanya si la kawaida, ni hili hapa. Ikiwa kama kiongozi wa serikali, kama mama yangu Samia, kuna kitu umekionyesha kwenye jamii yako ama kwenye serikali yako, ni jambo moja hatari sana. Kama kiongozi wa serikali ambaye unaongoza imani ambazo hazina dini, mimi nimeliona kama mtumishi wa Bwana kupitia ujumbe ambao Bwana amenipa, nimeona nikupatie ujumbe na serikali yangu niipatie. Kitu kama hiki ni hatari sana. Mama yangu, uliweza kutuma pesa kwa kiongozi wa imani Mwamposa, ukatuma kama sadaka, na hizo sadaka hazikwenda kimya kimya. Ni bora zingeenda kimya kimya, zimeenda kimya kimya. Sasa hapa wananchi unaowaongoza unawaachia maswali wenye imani tofauti na ya Mwamposa, wanaohitaji kushikwa mkono na wewe, wanaohitaji kusaidiwa na wewe, wanaohitaji kuongozwa na serikali yako. Mama yangu Samia, ulichukua pesa za kwako, siwezi kujua ni za kwako, za mfuko wako, za mfuko wa serikali, ukatuma kama sijui kama sadaka kwa Mwamposa. Zimefika pale na Mwamposa akazipokea na akatangaza hadharani ni kama sadaka yako. Ni kweli kama kiongozi una haki ya kumtia moyo kila mtu, lakini unapofanya mambo kama haya, kumbuka Tanzania hii ina imani tofauti tofauti. Unapofanya hivyo kama kiongozi, usionyeshe kana kwamba unaenda kufanya jambo fulani, kwa sababu sadaka ni siri. Kama ulikuwa na nia ya kutoa sadaka kwa Mwamposa, amekufurahisha jambo fulani, hukupaswa kuweza kuweka public, kwa sababu wewe ni nuru ya Tanzania. Unaongoza watu wenye imani tofauti tofauti, Waislamu wapo sehemu mbalimbali wapo. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kutoa sadaka kwa Mwamposa, je, zile imani ambazo zipo zinakuombea hazijulikani ziseme nini? Zile ambazo zinapingana na imani ya Mwamposa ziseme nini? Zikuchukulie vipi mama? Unazipa picha gani ya kwamba wewe na Mwamposa kuna nini? Wewe na Mwamposa kuna nini katika nchi ya Tanzania? Wewe na GeorDavie kuna nini? Maana unamuita Ikulu, umemuita GeorDavie kwenye Ikulu, kuna nini? Kuna nini wewe na GeorDavie? Kuna nini wewe na Mwamposa? Kuna nini, Rais Samia? Kwa hiyo wito wangu kwa serikali na mama yangu Samia, hayo maswali nimekuachia. Wananchi umewaacha katika maswali. Pesa ulituma pale, je, zile imani ambazo zinajitafuta zinazohitaji msaada, je, unazisaidiaje? Swali wanauliza wengi. Au kwa sababu Mwamposa ana watu wengi? Au kwa sababu Mwamposa anakanyagisha mafuta? Au kwa sababu Mwamposa anashirikiana labda na serikali na yeye amesimamia hapo? Kwa hiyo tunawaua wachawi. Ndio, kuwaua wachawi lazima utamke kuwaua wachawi. Amesimamia andiko lake, kwa sababu umempa usajili ni nyinyi wenyewe. Sasa tukija kwa Mwamposa, anakanyagisha mafuta na kuwauzia watu keki, na wengine wapo ambao hawajulikani, lakini wapo wanafanya vituko katika Ukristo. Kuna vituko makanisani jamani, na maredioni. Sikilizeni serikali, sio tu ya kiboko ya wachawi, sio tu hao, ni vituko vile vile. Kwa hiyo nimeona kwamba mmemfungia nani? Mmemfungia kiboko ya wachawi. Mimi nimeona hapa kama hamjatenda haki, kwa sababu yale anayowafanya Mwamposa, anayofanya Suguye, anayofanya sijui nani nani GeorDavie, anayofanya watu mbalimbali hapa katika nchi ya Tanzania na wengine, kwa sababu mifumo hiyo ambayo haiko kibibilia inafanywa na wote hao niliowataja, ndio yale anayoyafanya kiboko ya wachawi, ambayo umesema kwamba anahubiri kinyume, anachochea, anafanya hivi. Hapana, nisikilizeni serikali yangu na mama yangu Samia, kama yanayohubiriwa na manabii wengine wakubwa mnaowaita Ikulu, mnaowatendea yako vile vile, Yako kinyume na Biblia. Kwa sababu mama yangu, nikuulize swali. Kukanyaga mafuta ama kukanyagisha mafuta ipo kibibilia? Haipo, ni uchawi huo. Sasa kiboko ya wachawi, kiboko ya wachawi maana yake ni kwamba anasema mchawi usimwache aishi. Manake na huu ni uchawi. Hata kukanyagia maji ama kuwauzia watu vitambaa, tena ndio utapeli mwingine ni mkubwa zaidi. Hakuna utofauti hapo. Kwa hiyo kama mmemfungia kiboko ya wachawi, hamjamtendea haki. Ni bora muwafungie hawa wote, mpige marufuku.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Kwanza ni kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahali pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na Mungu atupatie neema sisi wote ambao tumeendelea kumega mkate katika televisheni hii ya Nuru katika Giza. Ni muda wa kujiandaa kwa ajili ya uzima wa milele, na Mwenyezi Mungu anapaza sauti kila kona ya ulimwengu, mataifa kwa mataifa yanapigiwa kelele, watu waweze kugeukia, wamgeukie Bwana wa mabwana. Yesu anapiga kelele kwa mataifa kwa mataifa, kila pande, kila mahala kuna sauti inasikika. Bwana anawaita watu ya kwamba muda umekwisha. Bwana anawaita watu ya kwamba masaa ya kutengeneza, mataifa kwa maraisi, maana parapanda inaashiria kulia. Ni mimi na wewe sasa wa kuweza kusikia sauti ya Mungu katika dalili zote zinazoonyesha ya kwamba Yesu anarejea. Sio kwenye siasa kunaonyesha ni machafuko, sio kwenye dini kunaonyesha kuna machafuko, sio mahala popote, mashambani, vijijini, mjini, kote kuna machafuko. Kama neno linavyosema, mambo yatatokea, mtaona mambo ya kutisha katika nyakati za mwisho, kutakuwepo na mambo ya kutisha. Kwa hiyo sauti ya Bwana inapaza sauti na ishara zake zinawaamsha watu wa Mungu. Ndani ya makanisa kuna machafuko, ndani ya wachungaji kuna machafuko, ndani ya washirika kuna machafuko, viongozi wa serikali kuna machafuko. Vyote vilitabiriwa maashirio ya kuja kwa Kristo. Kwa hiyo barikiwe wewe ambaye umeendelea kupaza sauti, ambaye pia umeendelea kuihubiri Injili, lakini ubarikiwe ambaye unayefuatilia Injili hii, unayefuatilia televisheni hii ukiwa katika bara la Ulaya, bara la Afrika. Yesu anatupenda na ndiyo maana haishi kutusaidia mpaka tutakapoparapanda, tutakapoisikia ikilia. Mimi na wewe tuko hai ili kusudi tuendelee kufikiria wokovu na rehema ambayo tumepewa. Mfalme anakuja, mfalme anakuja na mawingu. Umejiandaje ndugu yangu? Rafiki yangu, nikualike tena uendelee kuchangia. Nina uhitaji wa vyombo ambavyo ni utendea kazi hata katika maeneo haya unayotuona. Wewe unayenitazama hapo, ndugu mtazamaji wangu unayenitazama hapo, tumia nafasi hii kuchangia katika namba hizo zinazopita, ili twende pamoja tukabarikiwe na tukamtumikie Mungu kabla ya parapanda ijalia. Kabla hatujaenda katika somo letu la siku ya leo, na leo ninataka nizungumze na serikali ya mataifa mbalimbali, hususan katika nchi yangu ya Tanzania. Leo nina wito ambao Bwana kama mtumishi wa Bwana amenipa, ametaka niseme na serikali ya Tanzania na mataifa mbalimbali ambayo inanisikiliza na wengi wananchi wanaonisikiliza. Bwana amesema jambo, maana sio mtu wa kusema sana katika serikali ama katika siasa, lakini Bwana anaposema nami huwa naisikia sauti na kuwakilisha ujumbe kama ulivyo. Funika macho yako tupate kuomba. Bwana Yesu.
Nikushukuru sana majira haya ambayo Bwana umenipa, nipatie neema, nipatie nafasi ya kupeleka ujumbe wako. Ninajua kwamba hapa nafuatiliwa na viongozi, hapa nafuatiliwa na serikali yangu, hapa nafuatiliwa na mataifa mbalimbali, nafuatiliwa na watu mbalimbali. Ujumbe huu ukawafikie walengwa na ukamfikie mlengwa kwa ajili ya kusimama katika nafasi yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mfalme kwa sababu umesikia. Amen. Mpenzi mtazamaji wangu, katika siku ya leo Bwana amenipa neema. Niko katika mji wa Mwanza, lakini karibu kabisa na nyumbani. Ninakaribia nyumbani, ni maeneo ambayo ni karibu na kule ambako nimezaliwa. Lakini kwa sababu hiyo nimeona, kwa sababu Bwana anasema uwe tayari kwa wakati unaokufaa na usiokufaa. Kwa hiyo hapa nimeitii tena sauti ya Bwana, anahitaji nizungumze jambo la muhimu sana. Katika Methali 21 na ule mstari wa kwanza na kuendelea. Methali 21 na ule mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mifereji ya maji hugeuza upepo, hugeuza popote apendapo. Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana huipima mioyo. Kutenda haki na hukumu hupendezwa Bwana kuliko kutoa sadaka. Macho yenye kiburi na moyo hutakabari. Methali 21 mstari wa kwanza na kuendelea. Moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mifereji ya maji hugeuza popote apendapo. Kila njia ya mtu ni sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana huipima mioyo kutenda haki na hukumu. Biblia inasema moyo wa mfalme, moyo wa mfalme, Biblia inaeleza moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana. Biblia inaeleza ya kwamba moyo wa mfalme huwa katika mikono ya Bwana, yaani moyo wa rais huwa katika mikono ya Bwana. Moyo wa rais yeyote, moyo wa mfalme yeyote katika nchi, katika sehemu yoyote ya ulimwengu, mahala ambapo kuna mtawala, moyo wake huwa mikononi mwa nani? Mwa Bwana. Maana Biblia inasema tena, mfalme ama rais ama kiongozi wa taifa huwekwa na Mungu. Manake Mungu ndiye anayechagua kiongozi aweze kutawala. Haijalishi ya kwamba kuna watu wataona kana kwamba mahala alipokalia kwenye kile kiti amepigiwa kura na wananchi. Haijalishi ya kwamba jamii ya watu itapiga kura kumchagua rais. Maana yake ni kwamba hiyo haiwezi kuhusisha kwamba kama wananchi wametaka hivi, kama Bwana hakuruhusu, hawezi kuruhusu mfalme ambaye asiyemtaka akae katika uongozi wa taifa lolote. Kwa hiyo hata kama wananchi watapiga kura, hata kama wananchi watakuwa na upinzani juu ya rais fulani asitawale ama atawale, kama Bwana
Huyo rais asimame kwenye nchi atawale kwa watu, maana yake ni kwamba ni sawa na bure, ni kupiga makelele. Kwa hiyo ndiyo maana tunasoma kwenye Methali 21 ya kwamba kwa sababu mfalme ama rais hupewa mamlaka na Mungu wa mbinguni, huchaguliwa na Mungu kuliongoza taifa lolote. Mungu hawezi kuruhusu taifa liongozwe na rais ambaye hakuchaguliwa na Bwana. Tumeona katika serikali za ulimwengu, hata katika nchi ya Tanzania, kunako serikali kulikuwepo awamu iliyopita, kulikuwa na mtawala ambaye alikuwa ni wa kipekee. Huyu rais alikuwa anaitwa Magufuli. Mungu alimuinua kwa namna ya kipekee. Mungu alimchagua Magufuli kwa namna ya pekee, namna ya kustajabisha. Watu hawakutarajia ya kwamba angeliweza kushinda Magufuli, lakini surprise ya Mungu, Mungu akamchagua Magufuli, na alipotawala kwa namna ya wakati ambapo wanadamu hawakujua na kutarajia katika nchi ya Tanzania, wakasemezana, wakasema inawezekanaje rais huyu? Maana walimuita kama mwenda wazimu, maana vile alivyokuwa akija, alivyoinuka ni tofauti na marais wengine waliopita. Mistukizo ama surprise zilizokuwa zikiendelea kwenye sekta mbalimbali, alikuwa anajaribu kufumania watu ambao wamejilimbikizia mali kwa kisingizio kadha wa kadha. Rais Magufuli alikuwa akiingia anawashtukiza. Kwa hiyo ndio maana alionekana kama rais wa ajabu kwa wananchi wake, na watu hawakumuelewa, na watu wakaona ni kituko, na watu wakaona dikteta. Lakini sikia, hawakujua ya kwamba ni Mungu amemsimamisha Rais John Pombe Magufuli marehemu. Na kadri siku zilivyokwenda, kwa sababu Mungu huendesha ulimwengu kwa majira ya mtawala. Sikiliza vizuri, nataka nikwambie, Bwana aliruhusu Magufuli akaendelea kutawala pamoja na changamoto, lakini muda ulipofika wakaanza kuona huyu ni rais wa pekee. Na wakati wanaanza kuona hivyo, kwa sababu hawakujua ya kwamba kila rais anayeingia kwenye madaraka Mungu anaruhusu. Haijalishi ana madhaifu, haijalishi ana changamoto gani, haijalishi ni dikteta kwako, haijalishi unamwona kama muuaji, unamwona kama fai, unamwona kama hatendi haki. Nisikilize, Mungu anasema kwenye maandiko ya kwamba hakuna rais atakayesimama kwenye nchi yoyote Mungu hajaruhusu. Ameondoka Magufuli, mamia na maelfu ya watu waliomboleza. Kwa nini waliomboleza? Kwa sababu mwishoni ndiko wakaelewa huyu ni chaguo la Bwana kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Sikia, Mungu akafanya jambo jingine katika nchi ya Tanzania, akafanya jambo la kushangaza halijawahi kutokea toka nchi ya Tanzania ipate uhuru. Sikiliza vizuri, akainuliwa mwanamke aliyekuwa hakutarajiwa, aliyekuwa anachukuliwa ni kiumbe dhaifu, lakini ni jambo la kushangaza, ndiye aliyeinuliwa bila kula, bila kupigiwa kula, bila kusema tumpambe, bila kusema huyu ndio apite. Bwana alimchagua ya kwamba sasa, kwa sababu nchi hii ya Tanzania imemkataa Magufuli, ninamsimamisha mwingine, mwanamke wa pekee, mwanamke wa shoka ambaye Mungu amemuona anafaa kuiongoza nchi ya Tanzania. Mwanamke ambaye ndio wa kwanza kutawala nchi ya Tanzania. Nchi ya Tanzania Ina makabila yasiyokubali kutawaliwa na jinsia ya kike, kwa sababu taifa la Tanzania, kabila kubwa la nchi ya Tanzania ni Wasukuma. Wasukuma hawakubali kabisa kutawaliwa na mfumo wa kike,
na hilo ndio kabila kubwa Tanzania. Kwa hiyo alipoingia mwanamke huyu kasema haiwezekani,
na makabila mengine kwa sehemu kubwa Tanzania hawakukubali na hawakubali kutawaliwa na mwanamke,
hawakubali kutawaliwa na mwanamke. Kila mtu akabutwa,
kila mtu akabutwa, akajiuliza tunawezaje kuongozwa
na Samia? Lakini nataka nikwambie, ameweza kwa sababu Mungu amemchagua. Ameweza kwa sababu Mungu yuko ndani yake. Haijalishi ya kwamba ana imani ya namna gani, haijalishi ya kwamba wananchi anaowaongoza wanatofautiana imani, lakini kumbuka neno linavyosema, moyo wa mfalme huwa mikononi mwa Bwana. Maana yake mfalme ama rais anachaguliwa na Bwana. Haijalishi madhaifu yake, haijalishi akili yake, haijalishi familia yake alikotokea, ili mradi amechaguliwa na Bwana.
Na ndiyo maana Rais Samia mwanamke amefaulu kuendesha nchi katikati ya makabila yasiyowezekana
kutawaliwa na mwanamke, ni kwa sababu Mungu yuko amemkumbatia.
Lakini Bwana pamoja na kwamba ameleta Rais Samia, nisikilizeni sasa, serikali ya Tanzania, nataka nizungumze. Kuna ujumbe ambao Bwana ametaka usikilize. Rais Samia, ni ujumbe wako mama yangu. Rais Samia, ni ujumbe na bunge lako. Rais Samia, ni ujumbe pamoja na mawaziri. Rais Samia, nina ujumbe kutoka kwa Bwana pamoja na kamati yako. Huu ndio ujumbe. Najua Bwana amekuchagua kwa ajili ya taifa katika nyakati na majira haya, na hata mbinguni wamekwisha kusaini ya kwamba wewe ndio rais. Hata kama wapinzani watainuka, hata kama watu fulani wataongea hiki, hata kama wananchi hawatakuelewa, wananchi huwezi kuwalizisha wote. Sikiliza, ili mradi wewe uelewe kwa nini umewekwa hapo, utende haki sawa sawa. Kwa hiyo Bwana ana ujumbe na wewe.
Wananchi hautawalizisha. Ukitaka kuwalizisha wananchi, maana kila mtu ana kero yake, kila mtu na kero yake. Mwingine hafanyi tu kazi, analia maisha magumu, huyo naye yuko kwenye grupu la kumlaumu rais. Mwingine anatumia njia za kishirikina akiamini kwamba bila kufanya kazi unatumia ushirikina. Akikosa pesa, huyo naye anamlaumu rais. Mwingine ni mvivu tu, hataki kuamka mapema kujishughulisha. Huyo naye anapokosa mafanikio, rais analaumiwa. Mwingine anatapanya pesa akishapata fursa, yeye ni kula starehe. Akishaishiwa akafirishika, anarudisha lawama kwa rais.
Sasa hauwezi kuraisi kila mtu mwenye kero ukasema rais utapendwa. Hapana, uongozi ni mgumu mama yangu,
maana kila mtu ana takwimu yake na akili zake na mfumo wake alivyozaliwa. Kwa hiyo kama rais lazima ujue uliokuliko hapa. Mungu amekupa zamani. Sasa jukumu liko kwako kusikiliza Mungu anataka nini kwako. Ujue pamoja na imani yako iko tofauti na wananchi wako unayoiongoza. Nataka nikwambie Mungu bado anataka umsikie. Na Bwana amenituma kwako ujumbe, Mama Samia na serikali yako, kuanzia kwa ngazi yako mpaka kwa wasaidizi na kamati pamoja na hao wabunge, mawaziri. Bwana amenituma kwako, nina ujumbe kwako mama yangu Samia. Mimi sio mtu wa kuongea katika masuala ya siasa sana, lakini Bwana pale ambapo
Anaponipa ujumbe huwa nauleta. Nimekuwa nikiuleta ujumbe kwako mara kadha wa kadha, na ujumbe huu unahusiana masuala ya kiroho. Mimi Bwana nanipa ujumbe unahusiana masuala ya kiroho automatically yanahusiana, yani peupe masuala ya kiroho tu peke yake. Nisikilize vizuri mama yangu, nisikilizeni serikali yangu. Sikia, tumekuwepo katika nchi ya Tanzania. Ni nchi ambayo haina ubaguzi wa rangi, haina ubaguzi wa makabila, haina ubaguzi wa dini. Nchi yetu ina uhuru wa kuabudu, mama yangu na serikali yangu, nisikilize. Maana yake kama ina uhuru wa kuabudu, kuna watu wameinuka ambao walitabiriwa katika nyakati za mwisho ya kwamba watainuka manabii wa uongo, mitume wa uongo, nao watafanya ishara na maajabu wapate kuwadanganya wengi, yamkini hata wale wateule nao watadanganywa na hao manabii. Mama yangu na serikali yangu, sikilizeni, unabii umetimia hata Tanzania, unabii umetimia Malawi, unabii umetimia USA, unabii umetimia dunia yote, umetimilika. Maana Biblia inasema tutakapokaribia mwisho ndipo tutaona ishara ndani ya imani. Makanisa yatainuka na imani za uongo, imani za uongo kila nchi, kila mataifa kumeinuka imani za uongo. Watu wanaingia na imani za kishirikina ndani ya makanisa, na wengi wamepeperushwa kutoka kwenye imani zao za kweli, wamehamishwa katika mkumbo wa imani za uongo. Mitume na mashetani yameinua mitume wa uongo katika nchi ya Tanzania. Nataka nikwambie serikali yangu ya Tanzania na watu wa Tanzania mnaonitazama na mama yangu Samia, kama wanitazama na watu na viongozi wako, nisikilize vizuri. Nchi ya Tanzania kumeendelea kuinuka milipuko ya mitume na manabii wa uongo. Kwa hiyo kama mama una wajibu wa kuisimamia nchi yako na kutenda haki kama Bwana alivyokufanyia. Amekupa nafasi ya kuwatawala hawa viongozi, lakini upambane na changamoto zinazokukabili katika uongozi wako wa nchi ya Tanzania, kuweza kuweka haki, kuweka sawa, ili nchi yako isifanane na mataifa mengine yatakayopigwa, yatakayokumbwa na mabaraa makali, kwa sababu wewe kama mfalme, wewe kama rais umeona nafasi ulionayo, lakini haujafanyia kazi. Maana wewe ndio mwenye jukumu kubwa la kusema hiki hapana, la kusema hiki ndio. Kama hufanyii kazi hayo, hususan katika mambo ya kiroho, maana ndio yamebeba wastani mkubwa wa maisha ya watu katika jamii yako. Kwa hiyo kama rais utafumbia macho na kuyachukulia wepesi mambo ya kiroho, mambo ya kiimani, nchi yako inaenda kuharibika. Ninasema mama yangu, kama utafumbia macho masuala ya kiimani, nchi yako inaenda kubaya. Kama utafumbia macho Rais Samia, mambo ya kiroho, mambo ya imani utayachukulia kawaida, hautayachukulia userious. Katika taifa lako kuna machafuko yanaingia, kuna uharibifu, kuna mvurugano, kuna mapigano, kuna hatari inakuja. Ninasema na nchi ya Tanzania, nasema na Rais Samia, nasema na wabunge wa Tanzania. Bwana amenituma niseme na ninyi, kama hamtasikia serikali yangu na jamii yangu, Bwana amenituma, kama mtayainua macho yenu katika jicho la kuangalia imani ya serikali ya Tanzania, kama mjatazama masuala ya imani haya, hamjayaangazia macho, nataka nikwambie mama yangu Samia, nchi yako inaenda kubaya, nchi yako inaenda kubaya, taifa lako linaingia kwenye machafuko, taifa lako linaingia kwenye uharibifu, taifa lako linaingia kwenye laana, taifa lako linaingia kwenye uangamivu, kwa sababu umenyosha upande mwingine macho yako, lakini umeacha jambo kubwa sana ambalo ndio linabeba muktadha mkubwa wa ulimwengu mzima, linabeba muktadha mkubwa wa jamii nzima ya nchi ya Tanzania. Swala la imani ndilo swala kubwa, na swala la imani litakapochafuka nchi ya Tanzania ni swala zito. Kumeendelea kuinuka vitu vidogo vidogo vya kiimani, mama yangu na serikali yangu mnaonitazama hapo katika nchi ya Tanzania, vimefumbiwa macho. Sometime ni kutokana Na upendeleo, ubinadamu, unafiki na kujipendekeza. Sikilizeni viongozi wa serikali ya Tanzania, kumekuwepo na mambo kadha wa kadha katika dini ya Kiislamu. Ni dini ambayo imekuwa na misingi mizuri, haina masuala ya kukubali kuchezewa imani hiyo. Lakini imani ya Kikristo katika nchi ya Tanzania, jamani, naongea kila siku, Tanzania imekuwa ni kitovu cha imani bandia za mashetani, na serikali inazisajili imani hizi. Kila kunapokucha mtu anainuka na akili zake mbaya, hana elimu ya kiroho, eti kwa sababu tu ameenda tu kusoma. Usiangalie mtoto ameenda kusoma tu eti ndio msajilie, mimi na vicheti, mimi nina nini. Serikali ya Tanzania, kama mnaendelea kusajili wachungaji wasiokuwa na mwelekeo, wasiokuwa na maana, wasiokuwa na wito, yeye yani nyinyi wenyewe mnajua mtu mwenye wito hata kama amesoma hajasoma. Nataka nikwambie nyinyi mnajua, hata macho yenu yanajua, yanawashuhudia. Unajua kila mtu ana roho wa Bwana ndani yake, hata kama huna dini. We unayesajilia dini za Kikristo na za Kiislamu kwa ajili ya kuendesha imani, kama unasajilia watu kwa sababu ya kigezo ya kwamba huyu ametoka kusoma chuo cha Biblia, anakuonyesha makaratasi ndio uanze kumsajilia, umpe kibali pasipo kujua na kuzingatia ya kwamba unasajilia watu kwenda kuwapotosha, watu kwenda kuwafanya wawe mateja kwa njia ya kiimani ndani ya makanisa. Sasa hivi kuna utapeli, sasa hivi kuna wizi, kwa sababu serikali imeshindwa kutengeneza misingi ya kusajilia watu katika misingi inayofaa katika uongozi. Serikali imekuwa ikiangalia kigezo ya kwamba leta cheti, umesoma wapi, umeenda chuo cha ngapi, umeenda chuo gani. Swala la chuo, swala la makaratasi. Sasa hivi unafanya tu filigisu, unapata vyeti, unapata cheti, unaonyesha, unafanya pirikisu pirikisu pirikisu. Kama unahitaji cheti cha uchungaji unapewa na mtu fulani, unaandikiwa. Huyo anapokuja kukuonyesha anaomba usajili ya kwamba ni mchungaji, na wewe unamwambia lete vyeti vya uchungaji, umesoma wapi, ndio msajilie. Nataka nikwambie kama kigezo ni uchungaji, ni kusoma uchungaji, hapo nchi ya Tanzania mtazidi kusajilia matapeli. Nchi ya Tanzania yanavuruga nchi, yanaharibu nchi, yanaharibu Ukristo, na mwisho wa siku nchi ya Tanzania inaenda kuvurugika kiuchumi, kwenye kila kitu inaenda kuvurugika kwa sababu ya Ukristo umeshindwa kuzingatia. Maana kila mtu anaibuka na kadini kake, maana kila mtu anaibuka na kanisa kake. Ukija kumfuata, ukija kumgusa, anasema mimi nimesajiliwa. Na wengine sasa hivi hawaelewi hata wito wako, kwa sababu wanasema mimi nimesajiliwa, nina haki, nina nini. Lakini injili inayohubiriwa nchi ya Tanzania, wale waliosajiliwa dini, wachungaji waliosajili imani za Kikristo ndio wanaoharibu watu katika maisha ya kiuchumi.
Zi dzi o.
Nchi ya Tanzania, nisikilizeni viongozi,
Ku ƒe asi me.
serikali yangu, mama yangu, nchi yako inaelekea kubaya.
Katã metrɔe ɖo ɖa me.
Sikilizeni wabunge, mimi ninaongea na maliza.
In the mighty
Nchi ya Tanzania katika imani ya Kikristo, Ukristo unapeleka nchi ya Tanzania kubaya. Kwa nini? Uhuru wa kuabudu katika imani ya Kitanzania, Ukristo umepewa uhuru sana kutokana na muktadha wa Biblia kwamba masuala ya imani ni masuala ya ufunuo, ufunuo na imani na kuamini. Kwa hiyo wamekuwa wakitokea watu waovu, watu wabaya, wanakuja kukimbilia kwenye kusajili, kujifichia kwenye imani za dini ya Kikristo na kuomba usajili kwa firigisu firigisu, kutoa vyeti, kutoa nini na nini, ili kusudi tu wakasajili, na matokeo yake wanaanza kuwauzia watu mafuta, na matokeo yake wanaanza kuwauzia watu maji, na matokeo yake wanaanza kuwakanyagisha watu mafuta. Ninazungumza na mama yangu Samia, nchi yako kama unasajilia watu ambao kwa mtazamo wako unaona ndio wenye imani, Ndio wanaoiombea nchi hii kwa njia ya vigezo vya kutenda miujiza, kwa njia ya vigezo vya kujaza watu. Mama yangu Samia, anguko lipo kwenye nchi yako. Imani hizi unazozisajilia, unazosajili, lazima uangalie. Sio kila mtu anayeinuka ana nguvu ya Mungu, anasema mimi na nguvu ya Mungu, anaangusha watu, anafanya hiki, anajaza watu. Rais Samia na serikali yako mnampatia kibali cha kuendesha kanisa. Mambo yaliyotokea pale Kenya yatajirudia tena hapa Tanzania, maana Tanzania ndio kumekuwa kitovu cha machafuko ya Ukristo, uovu wa kanisani. Watu wanatendewa mabaya kanisani kuliko hata kwenye mikutano ya siasa. Jamani, Tanzania Ukristo kuna machafuko, kuna utapeli wa wachungaji, utapeli wa wahubiri, utapeli wa wainjilisti, utapeli wa waimbaji. Kwa hiyo nataka niseme jambo hili, serikali yangu ya Tanzania, Mama Samia, chukua hatua kuangalia tunapokwenda huko ni kubaya kwenye hili taifa, na hili taifa kwa sehemu kubwa litaharibiwa na imani ya Kikristo, na kwa sababu hii imani ya Kikristo imepewa uhuru kutokana na muktadha wa imani ya Kikristo ya Kibiblia. Kwa hiyo kila mmoja anainuka anamhubiri Kristo, kila mmoja anaibuka ana kagurupu kake, kila mmoja anajiita na mimi ni mtume, kesho kutwa mimi ni nabii, kesho kutwa huyu ni nani na profesa na nani, huyu si anauza maji, huyu anauza vitambaa, huyu anauza chumvi. Watu wanafanya biashara za utapeli. Kama mama yangu na serikali yangu ya Tanzania, kama kuna matapeli wengi katika nchi ya Tanzania, hawako duniani, wako sasa hivi makanisani. Tanzania hii inasema kama kuna matapeli sehemu walipojaa ni makanisani, wanaojiita mitume, wanaojiita manabii, wanaojiita wachungaji, wanaosema nimefungua kanisa, mimi ni prophet, mimi ni nini, wanauza chumvi na maji. Kama kuna sehemu nchi ya Tanzania kuna matapeli walipojaa ni katika kanisa la Kikristo, wa Kristo, Ukristo wa Tanzania. Hapa nchi hii inaenda kuingia kwenye machafuko kwa mifumo ya imani, na watu wengi wamekuwa na uhitaji kwa sababu ya mafundisho mabaya. Serikali ya Tanzania mtahangaika sana huko kuwasaidia watu kisaikolojia, wameharibiwa na mafundisho ya imani. Serikali mnahangaika huko afya ya akili. Afya ya akili imeanzia katika mifumo ya mafundisho ya imani. Afya ya akili nchi ya Tanzania, Ukristo umevuruga sana afya ya akili, na hii ni sehemu kubwa katika mabara ya Afrika, lakini nazungumza nchi ya Tanzania. Msijiunganishe na makanisa na mataifa mengine mkapata laana. Kwa kama viongozi, kama mama yangu, kama serikali, kama wabunge, ujumbe huu uwafikie. Ni saa ya kuzingatia, ya kuangalia hao wachungaji wanaopewa nafasi ya kusajili makanisa, wanao wito kweli? Kwa sababu Roho wa Mungu iwe kwa Muislamu iwe kwa Mkristo, Roho wa Mungu yupo. Je, mkiwatazama na kwa kuwapima hivi hata kwa macho, ni kweli hao wameitwa kumtumikia Mungu? Nataka nikuulize hata we mama yangu Samia, hivi kweli hata katika kipindi unazaliwa, kwa pamoja na kwamba wewe ni Muislamu na wengine ambao mnanitazama viongozi hapa, viongozi wa dini ya Kikristo zamani walikuwa wanauza maji? Nchi yetu ya Tanzania hapa tuangalie basi sasa, waasisi tu hapa wa makanisa ya Kipentekoste wakina Moses Kulola, je, walikuwa wanauza maji? Mbona injili ilikuwa inaendelea na miujiza ilikuwa inafanyika vizuri? Mbona hawakuambia watu kalete maji, kalete vitambaa, kasiji kafanye mara uchawi, mara imekodi imerudi, mara imekodi imerudi? Kwa nini iwe sasa hivi na nyinyi viongozi mnaruhusu? Maana yake mko mnachangia nchi hii kuharibika. Na mimi Bwana amenituma niwaambie, serikali yangu Samia, Nataka nikwambie, nchi yako itaingia pabaya, na kama hutoliangalia hili, nchi yako inaenda kupigwa pabaya sana. Kwa sababu gani? Umekubali kuruhusu machafuko upande wa Kristo, wa Wakristo. Na mimi na jambo moja ambalo nizungumze na wewe mama yangu, jambo ambalo umefanya ni hatari sana. Rais wangu Samia, jambo ambalo umefanya si la kawaida, ni hili hapa. Ikiwa kama kiongozi wa serikali, kama mama yangu Samia, kuna kitu umekionyesha kwenye jamii yako ama kwenye serikali yako, ni jambo moja hatari sana. Kama kiongozi wa serikali ambaye unaongoza imani ambazo hazina dini. Mimi nimeliona kama mtumishi wa Bwana kupitia ujumbe ambao Bwana amenipa, nimeona nikupatie ujumbe na serikali yangu niipatie. Kitu kama hiki ni hatari sana. Mama yangu, uliweza kutuma pesa kwa kiongozi wa imani Mwamposa,
Baba Mtume
Father Apostle,
kama alivyonitambulisha,
as he have introduced me,
mimi Chalamila siwezi kutenganishwa na madhabahu ya Arise and Shine.
I, Chalamila, I cannot be separated from the altar of Arise and Shine.
Jeuri yangu yote ni kwa sababu ya nguvu ya Mungu.
My all pride is because of the power of God.
Nimekuja hapa
I've come here.
leo, haikuwa ratiba yangu,
Today it was not my timetable.
lakini wakati nakwenda kanisani St. Joseph,
But while I was going to St. Joseph, a church,
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
the President of Tanzania, Dr.
Samia Suluhu Hassan
Samia Suluhu Hassan,
akawa ametuma wasaidizi wake
he sent his servant
kwamba leo nihakikishe naileta sadaka yake kwa Mtume Mwamposa.
that I make sure to come and bring his offering to the man of God, Apostle Mwamposa.
Na wakati ananituma ameniambia kwamba natamani angekuwepo na yeye, lakini yupo katika majukumu ambayo yako nje na uwezo wake.
And while she was sending me, she told me that I desire to be there too, but she's in other responsibility that is outside her ability.
Na kikubwa alichoniambia
And what she told me,
kwamba mara nyingi amekuwa akifuatilia Arise and Shine,
most times she's been following Arise and Shine,
na amekuwa pia akimuona Mtume Mwamposa akiwa anasaidia watu,
and he have been seeing Apostle Mwamposa helping people.
na akasema nipelekee sadaka yangu ya shukrani kwa namna pia Arise and Shine wanavyoendelea kuliombea taifa la Tanzania.
And she said, bring my thanksgiving offering to Arise and Shine. How they keep on praying for the nation of Tanzania.
Na mimi nimesimama mbele yenu kumshukuru kwa dhati kabisa.
And I am standing before you to thank God for that.
Safari yangu mimi ya kiutumishi haikuhitaji ujiulize maswali mengi, Mungu ni nani?
My journey of being a servant, it did not need to ask yourself twice that who is God.
Nilikuwa Mbeya, nilikuwa Mwanza, nimekuwa Kagera, leo niko Dar es Salaam.
I was in Mbeya, I was in Mwanza, I've been in Kagera, and today I'm in Dar es Salaam.
ukatuma kama sadaka, na hizo sadaka hazikwenda kimya kimya, ni bora zingeenda kimya kimya, zimeenda kimya kimya. Sasa hapa wananchi unaowaongoza unawaachia maswali wenye imani tofauti na ya Mwamposa, wanaohitaji kushikwa mkono na wewe, wanaohitaji kusaidiwa na wewe, wanaohitaji kuongozwa na serikali yako. Mama yangu Samia, ulichukua pesa za kwako, siwezi kujua ni za kwako, za mfuko wako, za mfuko wa serikali, ukatuma kama sijui kama sadaka kwa Mwamposa. Zimefika pale na Mwamposa akazipokea na akatangaza hadharani ni kama sadaka yako. Ni kweli kama kiongozi una haki ya kumtia moyo kila mtu, lakini unapofanya mambo kama haya, kumbuka Tanzania hii ina imani tofauti tofauti. Unapofanya hivyo kama kiongozi, usionyeshe kana kwamba unaenda kufanya jambo fulani, kwa sababu sadaka ni siri. Kama ulikuwa na nia ya kutoa sadaka kwa Mwamposa, amekufurahisha jambo fulani, hukupaswa kuweza kuweka public, kwa sababu wewe ni nuru ya Tanzania. Unaongoza watu wenye imani tofauti tofauti, Waislamu wapo sehemu mbalimbali wapo. Kwa hiyo kitendo cha kwenda kutoa sadaka kwa Mwamposa, je, zile imani ambazo zipo zinakuombea hazijulikani ziseme nini? Zile ambazo zinapingana na imani ya Mwamposa ziseme nini? Zikuchukulie vipi mama?
Unazipa picha gani ya kwamba wewe na Mwamposa kuna nini? Wewe na Mwamposa kuna nini katika nchi ya Tanzania? Wewe na GeorDavie kuna nini? Maana unamuita Ikulu, umemuita GeorDavie kwenye Ikulu, kuna nini? Kuna nini wewe na GeorDavie? Kuna nini wewe na Mwamposa? Kuna nini, Rais Samia? Kwa hiyo wito wangu kwa serikali na mama yangu Samia, hayo maswali nimekuachia. Wananchi umewaacha katika maswali. Pesa ulituma pale, je, zile imani ambazo zinajitafuta zinazohitaji msaada, je, unazisaidiaje? Swali wanauliza wengi. Au kwa sababu Mwamposa ana watu wengi? Au kwa sababu Mwamposa anakanyagisha mafuta? Au kwa sababu Mwamposa anashirikiana labda na serikali? Au kwa sababu Mwamposa anakusanya mamia ya watu wengi pale? Je, kwamba mnatafuta kula pale? Ndio maswali ya wananchi, na ndio nakuonyesha hapa mama yangu. Wananchi wanajiuliza swali, je, hii serikali, huyu mama anatafuta nafasi ya kupata kula? Huyu mama anatafuta nafasi ya kuweza kupigiwa kula kupitia makanisa makubwa? Au anatafuta namna ya uongozi? Au ndio triki ya uongozi inavyokuwa? Hatujui sisi. Ni namna ya kutuliza ghasia kwenye nchi yako, mama yangu Samia. Hili ni swali na maswali kwa wananchi, yuliwaacha kwenye maswali na maswali. Kwa hiyo mimi kama kijana wako, mtumishi wa Mungu katika nchi ya Tanzania, mdogo nisiyekuwa na jina, nisiyestahili, mimi ninakuambia ya kwamba mama yangu Mama Samia, Bwana amekuweka katika nchi ya Tanzania, Bwana amekupa nafasi, lakini Bwana anataka haki sasa, anataka haki katika taifa lako, na utazame vyema, maana haki ndiyo inapaswa kuitenda kwako wewe uliyepewa nafasi ya kuiongoza nchi ya Tanzania. Mungu amekupa nafasi mama yangu Samia, amekupa nafasi ili uongoze watu wanyonge wa hali ya chini, wenye makanisa ya chini, wenye imani za kawaida, wenye imani za Kiislamu, wale wabuza. Bwana amekupa nafasi hiyo, uwaongoze kwa hekima kubwa. Usilete utata hapa. Mungu anasema usije ukaleta utata. Kuna maamuzi madogo unaweza ukayatengeneza ukaleta utata, watu wanaokuombea ukawashusha mioyo yao. Lakini sisi hatuachi kukuombea. Mfano kama mimi sina hila, ninakuombea pamoja na madhaifu yayo yote yanayoonekana ni ya kibinadamu kama mama mwanamke, lakini Bwana anasema kunaweza kuwa na machafuko. Tanzania imechaguliwa, haina machafuko, lakini machafuko yanaelekea ni kwa sababu ya kutokutazama katika Ukristo kwa umakini. Rais Samia, lazima utazame na serikali yako usajili huu, utazame kweli huyu ni mtu wa kupewa usajili. Na sometime Mama Samia, penda kuangalia watu ambao hata wanaokuombea mama yangu sio hao watu wakubwa, sio hao ambao unawapa sadaka, sio hao. Kuna watu ambao wanakuombea hawatawajulikana, na huenda ndio Mungu anakupigania kwa sababu sauti zao Mama Samia zinaomba. Kuna watu ambao hauwaoni wanakuombea wewe Mama Samia, na usizani kwamba dini kubwa ndio ile ambayo unaipa kipaumbele kwenye serikali yako, ukazani kwamba ndio hao wanakuombea kwenye nchi ya Tanzania na Mungu anasikia maombi yao. Kuna watu kwenye nchi ya Tanzania, inaweza isiwe hizo dini kubwa ambazo unashirikiana nazo, inaweza isiyo kuwa hao mitume na manabii wanaojaza watu, hao unawapa pesa, hao unawakaribisha Ikulu. Inaweza ikawa ni watu wa imani za kawaida, ni watu wa chini, ndiyo Mungu anasikia sauti zao. Mama yangu Samia, katika uongozi wako Mungu amekuchagua. Naomba Mungu azidi kukupa hekima kuliangalia hili taifa lako. Kuna hatari kama inaelekea kwenda kuingia katika nchi ya Tanzania, hatari ya kiimani naiona inakuja.
Kama utafumbua macho hapo, kuna machafuko, kuna mlango utaingia hapo, na machafuko ya kiimani mama yangu huwa ni mabaya sana. Vita ya kiimani ni mbaya kuliko vita ya aina yoyote ile. Kwa hiyo nashauri mama yangu, hata katika masuala ya kuagiza viongozi kwenye matukio ya kiimani, mama yangu Samia, angalizo wale unaowatuma wawe na uwezo mzuri wa hekima ya kuweza kuzungumza, kukuwakilisha, maana wanajikuta wanakugombanisha serikali yako na washirika wa imani tofauti tofauti, wanakugombanisha kutokana na namna uwezo wa kwenda kusimama kukuwakilisha pale kwenye halaiki ya watu wa kiimani unapowaagiza. Haijalishi ni maagizo ya Kikristo, haijalishi ni namna gani, lakini lazima unaowaagiza wawe ujue kwamba wawe wanaenda kukuwakilisha. Utatazama wewe. Nimeona kuna watu na waagiza wanaenda kuongea maneno yanayogombanisha imani, yanayoenda kuleta mtafakaruko kwamba hivi hii serikali vipi na imani hii, vipi serikali na huyu mtu, vipi serikali na mtu huyu. Kwa hiyo kuna watu wana maswali huko.
Yote ni kwa sababu ya
Kwa mimi kama mtumishi wa Bwana sijawahi kuzungumza mambo ya serikali haya. Zungumza. Mimi nahubiri maswala sana zaidi ya kiroho. Azungumza sana maswala ya udanganyifu na anguko linalokuja na parapanda inalia. Na ninajua kwamba mama yangu haya yanayoendelea hayatazuilika. Na hata kama nisingeongelea, na hata kama Bwana asingeniambia niyaseme, bado yatatokea. Na kwa sababu yatatokea, yalitabiriwa, lakini lazima tuwe na tahadhari, kwa sababu Biblia sema lazima tupige kelele, tuwaambie watu makosa yao, tuwaonyeshe hatari, tuwaonyeshe kinachokujia ulimwengu. Kwa hiyo mama yangu Samia na serikali yako na viongozi, lazima ifike hatua kuyatizama na kutenda haki. Tutende haki katika nchi ya Tanzania, na msipotenda haki, anguko linakuja katika nchi ya Tanzania. Anguko linakuja, anguko linakuja, anguko linakuja. Manabii wanainuka. Sasa ninalo jambo moja ambalo nataka nimalize nalo. Mama yangu Samia, Mwamposa na wengine wapo, kina Suguye, wapo kina Jodevi, wapo kina Kiboko ya Wachawi wameinuka. Lakini leo na jana na juzi nimesikia kwamba Kiboko ya Wachawi ameinuka hapo Buza, alikuwa anafundisha masuala ya uchawi, mlimpa usajili kwa haki ya kuangalia hata wale watu wasio wa nchi hii. Nyinyi nashukuru sana Tanzania, hamchagui, hambagui. Mungu awabariki. Hata huyu Kiboko ya Wachawi sio Mtanzania, lakini mmempa hifadhi pale, amefungua huduma. Yeye anajiita Kiboko ya Wachawi, lakini nyinyi ndio mmempa usajili. Je, wakati mnampa usajili hamkujaribu kufanya research? Hata wakati anaanza huduma mpaka miaka miwili mitatu tunapaza sauti sasa, sisi tunapiga kelele, anainuka anaanza kuchukua hela za watu, labda kutapeli, labda kufanyaje. Imechukua muda mrefu. Nyinyi mnakuwa wapi? Mpaka tumepaza sauti tunapiga kelele, na tunaopiga kelele mnaanza kutukamata, mnatuita sisi ni waovu, mnatuita sisi tunapiga watu, mnatuita sisi tunawatukana. Kumbe tunawaumilikia hatari. Mama yangu Samia, Mungu anakupenda na serikali yako, lakini lazima muangalie. Sasa Kiboko ya Wachawi mmempa usajili nyinyi wenyewe, na namna matendo na miujiza na mahubiri yake yanafanana kana kwamba ya Mwamposa ni yale yale, tofauti tu huyo Mwamposa anakanyagisha maji, mafuta na upako, anauza maji na keki siku hizi anafanya. Au Suguye yeye anawaingiza watu kwenye vitambo, kwenye mafuta, maji ya kisima cha mpenyo, yule mlimfungia. Haya, au huyu hapa mtu mwingine huyu anaitwa Jodevi. Yeye kazi yake ni kugawa pesa, kukanyagisha pesa. Sasa ukiangalia hizi imani zote zinafanana, mama yangu, hawa wanafanana kwa sababu Kiboko ya Wachawi yeye na yeye amekuja katika maandiko ya Biblia ya kwamba usimwache mchawi aishi, na yeye amesimamia hapo. Kwa hiyo tunawaua wachawi. Ndio, kuwaua wachawi lazima utamke kuwaua wachawi. Amesimamia andiko lake kwa sababu umempa usajili ni nyinyi wenyewe.
Sasa tukija kwa Mwamposa, anakanyagisha mafuta na kuwauzia watu keki, na wengine wapo ambao hawajulikani, lakini wapo wanafanya vituko katika Ukristo. Kuna vituko makanisani jamani, na maredioni. Sikilizeni serikali, sio tu ya kiboko ya wachawi, sio tu hao, ni vituko vile vile. Kwa hiyo nimeona kwamba mmemfungia nani? Mmemfungia kiboko ya wachawi. Mimi nimeona hapa kama hamjatenda haki, kwa sababu yale anayowafanya Mwamposa, anayofanya Suguye, anayofanya sijui nani nani Jodevi, anayofanya watu mbalimbali hapa katika nchi ya Tanzania na wengine, kwa sababu mifumo hiyo ambayo haiko kibibilia inafanywa na wote hao niliowataja, ndio yale anayoyafanya kiboko ya wachawi, ambayo umesema kwamba anahubiri kinyume, anachochea, anafanya hivi. Hapana, nisikilizeni serikali yangu na mama yangu Samia, kama yanayohubiriwa na manabii wengine wakubwa mnaowaita Ikulu, mnaowatendea yako vile vile yako kinyume na Biblia. Kwa sababu mama yangu, nikuulize swali, kukanyaga mafuta ama kukanyagisha mafuta ipo kibibilia? Haipo, ni uchawi huo. Sasa kiboko ya wachawi, kiboko ya wachawi maana yake ni kwamba anasema mchawi usimwache aishi. Manake na huu ni uchawi. Hata kukanyagia maji ama kuwauzia watu vitambaa, tena ndio utapeli mwingine ni mkubwa zaidi. Hakuna utofauti hapo. Kwa hiyo kama mmemfungia kiboko ya wachawi, hamjamtendea haki. Ni bora muwafungie hawa wote, mpige marufuku wale wanaouza maji, wanaouza vitambaa, wanaouza nini, wanaouza chumvi, wanaokanyagisha mafuta, kwa sababu vyote wanavyovifanya viko kinyume na Biblia. Kwa hiyo msimtazame kiboko ya wachawi kwa sababu ameinuka kwa kasi, kwa plani ya tofauti kuwazidi watu wengine, ndio mnaanza kumfungia, mnamfungia, mnamfungia. Kwa hiyo ni kuombe Samia, kama mmemfungia huyo kiboko ya wachawi, hamjamtendea haki, kwa sababu mbona wengine hawa, pamoja na kwamba mimi siruhusu ninawashukuru kabisa kwa kumfungia, lakini ili mtende haki, kwa sababu ndio wananchi wako hao, ndio watu uliowasajili hao. Kama wote wanafanya mambo kinyume na kibiblia, basi wafungiwe wote. Na kama wanazuiwa wote kuuza maji, kutumia viambatanishi, serikali sasa muwafungie wote. Mwamposa mfungie, Jodevi mfungie, Suguye mfungie, na manabii na mitume wote wanaouza vitambaa, keki, kuku, sijui na vitu mbalimbali, keki ya upako na vitu vyote, msimfungie tu huyo kiboko ya wachawi, kwa sababu ndio alikuwa amechukua gumzo kubwa hapa Tanzania, na mimi nilikuwa miongoni mwa kupiga kelele kuambia watu ni hatari hii hapo. Lakini kwa hiki mnachokifanya kwenye mfumo sasa wa haki ya kiserikali, kama kuwaongoza watu wake, kwa sababu hata watu wabaya nao wanatakiwa kutetewa, hata watu wabaya katika mfumo wa haki ya kuishi katika nchi ya Tanzania, kwa sababu nao wanahubiri sawasawa na wale ambao wanauza maji, wanauza vitambaa, wanauza si sabuni, wanauza chumvi, wanakanyagisha. Kwa hiyo kiboko ya wachawi na wengine wote wanaouzia viambatanishi wanafanana, hakuna utofauti. Kwa hiyo kama mnamfungia kiboko ya wachawi serikali, muwafungie wote, mama yangu Samia, kusiwepo na upendeleo nje na hapo hakuna haki. Na tunacholilia nchi ya Tanzania, lazima viambatanishi katika Ukristo viondoke, maana vinafanya kuafifisha nguvu kazi ya kijamii, vinawafanya watu kuwa wavivu, vinawafanya watu kuwa watu yani vinawafanya watu kuwa mazezeta, wasijitume, wasimwamini Mungu, wawe washirikina. Yote hii kutumia vitu vitambaa vivyo nini. Kwa hiyo serikali msifanye upendeleo, na ndio maana hapa serikali yangu nataka nikwambie, kile kitendo cha kwenda kutoa hela sehemu fulani, wakati huyo na yeye anaukanyagisha mafuta, na yeye sasa hivi ndo anajaza watu uwanja na nini. Hata huyu kiboko ya wachawi na yeye hivyo hivyo, na yeye alikuwa anajihusisha na mambo ya kijamii, kama kushirikiana na ninyi, alikuwa anashirikiana na ninyi kufanya, hakuna utofauti. Kwa hiyo serikali yangu, kama mnaamua kumfungia kiboko ya wachawi, Hakikisheni mnawafungia wote wanaotumia viambatanishi, msiache hata mmoja. Isiwe kwamba kwa sababu huyu waga na mahusiano na mama, kwa sababu huyu aliitwa Ikulu, kwa sababu huyu hapa anashirikiana na jamii sana, kwa sababu huyu hapa ana watu wengi sana, kwa sababu huyu hapa ana viongozi wa serikali sana, kwa nini? Kwa hiyo mtagawa taifa, na hapa ndipo mnaanza kutengeneza micha, mnatengeneza nini, migawanyiko. Serikali yangu sisi, Mungu ametupa neema, tunayaleta haya mambo kila mmoja apate kusikia. Ushauri wangu huu ni ushauri wa kuweza kusimama na kulifanya taifa lipatane, lakini kuwaondoa hawa ambao mnawasajili wanaoingia na kiki na huruka za kutumia viambatanishi kwa ajili ya kuwatapeli watu. Kwa hiyo Mungu awabariki. Mnapomfungia kiboko ya wachawi, msimfungie peke yake, maana mtakuwa mmefanya upendeleo, maana mtakuwa pia hamjatenda haki, hamjafanya jambo zuri katika haki. Kwa hiyo mnapomfungia kiboko ya wachawi, fungieni watu wote, na Mungu atawajalia na Mungu atawasaidia. Niwatakie neema serikali yangu ya Tanzania. Ushauri wangu ni huo. Nyinyi kama viongozi msimame, maana kuna anguko linakuja kama mtalitazama. Niwatakie neema, niwatakie baraka katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Namba zangu za simu ziko hapo, zinapita hapo, unaweza ukachangia huduma hii ili kununua vitendea kazi ambavyo navihitaji. Mungu awabariki sana katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen.